Wamepelekwa katika hospitali ya kituo kikuu cha Tigi wilayani Kilwa Lindi. Klabu ya Namungo tunatoa pole kwa wanalungwa Ruangwa. Bana, hiyo taarifa kwako kwanza unaionaje na timu inayokwenda kucheza na timu yako leo?
Kwanza pole pole kwa wote wana michezo, pole kwa timu ya Namungo na mashabiki wa Namungo. Huo ndo mtihani. Hao waliokufa nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona, na hao majeruhi Mwenyezi Mungu awajalie ambao waweze kupona, warudi katika familia zao, waendelee na kazi. Kwanza poleni, pole sana Namungo. Huo ni mtihani mmoja wapo. Huo ni mtihani. Siwezi nikaongelea sana kwa sababu huo ni mtihani ambayo hiyo taarifa nashukuru sana kwa kunipa. Kwanza ninaomba pole sana. Na hapa pole. Huo ni mtihani, tuko pamoja. Sijali. Hiyo ndio mtihani Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye mapambano tutatengana baadaye.
Lakini pia hivi mara nyingi huwa tunaona hawa wanakwenda kushangilia huwa hata wale madereva wanakuwa wanaendesha magari zile mbwembwe nini shangwe barabarani. Pengine ni kitu ambacho nafikiri kinaweza kikawa kimesababisha kwa kuwa hawajatoa taarifa ya nani.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna hao wanaenda mpirani au tunaenda mpirani, tunaweza safari safari ndefu. Madereva ndio ibidi wawe makini, wasiwasikilize mashabiki. Mimi nataka nikwambie, shabiki ndio utakuta anaendesha gari. Yaani dereva yuko pale. Sawa? Dereva yuko pale kwenye skani, yuko mbele. Yeye ndo anayetia gia na yeye ndo ananyosha steering. Lakini yule aendeshi gari kama unavyoona daladala. Daladala aendeshi dereva, anaendesha konda. Usijui umeelewa? Simama, kamua kidogo, minya hapo, ingia kushoto, umeelewa vizuri? Anaelekezwa na konda, yeye anashindwa kufanya maarifa yake. Ndio sasa na mashabiki wa mpira. Hapo inawezekana, hebu tembea twende tukafike. Leo hatoki, sijui kufanyaje. Mwendo mdogo huo, hebu twende chola. Hii ndio inatokeaga hii. Kuto makini. Yaani dereva ni kuwasikiliza wa mashabiki uliowabeba. Dereva sikiliza, yani angalia focus yako na angalia taratibu yako, tembea mwendo wako unaona huu sahihi kwa usalama. Hata ikitokea ajali naweza nikajikinga, hata ikitokea ajali naweza nikaikinga fulani. Kuna ajali nyingine itatokea tu Mwenyezi Mungu ndiyo kapanga, imetokea. Lakini kuna ajali nyingine ndio inaitwa uzembe. Sasa hii za uzembe ndio ziko nyingi sana. Ukibeba watu wa mpira, watu wa mpira wakishakunywa pombe, wakishaolewa, wakishakuwa tayari, yani wako ovyo kwa ovyo, wao hawaelewi chochote. Kwanza hata kifo anakisahau. Hata kifo anakisahau. Yani hata ile yani kusema kwamba mimi hapa tukitembea hapa mwendo wa ovyo kwa ovyo hapa inawezekana gari pu na mimi nga na cha familia, anasahau kabisa kifo pale. Yani anachoka ya yeye kichwani mwake kwamba kuna mpira huko naenda kuwafunga Yanga leo, naenda kuwapiga Yanga. Sasa madereva wawe makini sana usalama barabarani, wazingatie hili jambo. Tunaona hapa, umeelewa, watu wanaenda mpirani, tunaona tu vurugu vurugu. Sasa isiwe vurugu, madereva msiwasikilize mashabiki. Nyinyi hebu nendeni na focus zenu. Yaani sababu ukibeba watu wa mpira kama mbeba watu wanaenda bichi vile vile. Chola gari dereva anachola. Chola gari anachola. Na mimi gari yangu kwa mfano ndo nimempa dereva, afu ndo ninakuta anachola. Ah, kazi hana. Yaani hapo kazi hana, shukeni nyie na mimi we dereva, yani hapa hapa na wewe shuka hapa hapa, kazi una. Kwa sababu wewe ndio unasababisha ajali ya kizembe, sio shabiki. Inapotaka kupata ajali anasema dereva ndo kaua, ndo anaendesha uzembe, lakini hawatasema kwamba wenyewe walisema eti niendeshe spidi kadhaa. Spidi anatia nani? Spidi unatia wewe. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo hilo jambo hilo inawezekana tutalifuatilia. Mimi nitalifuatilia. Mimi wapo watu Somanga pale, marafiki zangu, wapo ndugu zangu, nitafuatilia tujue. Na iko kijiji alichokisema mimi, yupo rafiki yangu anakaa pale, yupo rafiki yangu tena anakaa pale pale. Mimi nitapigia simu kwa sababu sijengea kwenye mitandao mimi sasa hivi toka niamka asubuhi. Kwa maana hiyo nitafuatilia nijue, je, ilikuwaje ajali ambayo usababishaji au ajali ambayo ya uzembe. Kwa maana hiyo mimi.